Wa Njaro TV ni siku nyingine katika Kivumbi. Leo hii niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club Bwana ROGERS SIMBA. Leo hii ataweza kutuelezea chanzo gani kilichopelekea Simba kufeli. Je, huenda sababu ni uongozi au chanzo ni timu nzima kwamba mashabiki ndio chanzo cha kumshindikiza kocha kutokuwa na good performance? Je, sijajua sababu ni nini. Basi Bagnas, unaweza ukaingia Instagram pia ukatufollow YouTube ukasubscribe kwa kupitia Njaro TV. Pia Instagram tunapatikana kama Njaro TV au Njaro Media. E bwana mkubwa, heshima yako.
Imeanza, tuombe Mwenyezi Mungu tuone siku inaishaje. Karibu sana shwangu.
Na tumeweza kuona ukiwa kama shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, je, unahisi sababu gani iliyopelekea Simba kufeli? Je, huenda chanzo ikawa ni uongozi au shida ikawa ni kocha?
Mimi naona kwanza kwa tathmini yangu ya haraka haraka, msimu huu tumeanza vizuri sana. Ya mwanzo tumeanza vizuri sana. Baadaye mambo akaenda akaenda. Unajua katikati baada kuja kocha huyu kuja kocha yule, mambo kama yamebadilika. Lakini mimi nasemaje, kila msimu unakuwa una jambo lake. Kwa kwanza tumeanza vizuri, baadaye mambo yakabadilika. Mimi tathmini yangu ninavyoiona si mbaya sana kwa tulivyoanza. Tumekosea wapi? Tukakosa na masuala ya ubingwa kwenye Azamu, kwenye target yetu kwenye klabu bingwa. Ni jambo ambalo limetokea na hatuwezi tukalaumu sana sana sana. Kikubwa zaidi uongozi na wachezaji, benchi la ufundi kabisa na viongozi wa Simba tujipange katika msimu unaokuja, tuone pale tulipoona msimu huu tumefeli, msimu ujao makosa yasirudie tena.
Je, tumeweza kuona kuna posti kadhaa kwamba huenda msimu ujao Uchebe akarejea. Hili swala unaweza ukathibitisha kwamba ni kweli au si kweli?
Mimi nasema kocha wetu Robertinho kwanza ni bonge la kocha. Uchebe sio mbaya, lakini Robertinho ni bonge la kocha. Shida tu wamletea watu. Unajua yule kocha ni mzuri sana. Mimi nakwambia ni mzuri tena tena mzuri sana. Yaani viongozi wampe tu watu, wamletee watu, wamuongezee watu, wamsikize yeye anataka nini kocha. Yaani aone timu yake ijayo nataka iweje, upande gani, eza upande wa mbele, katikati, nyuma. Yaani yeye aangalie yeye, wamsikize, wakae chini na benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla, waone huyu kocha anahitaji nini. Wasikize maoni yake. Lakini kunaambia sijui atakuja Uchebe sijui nini, habari sijazipata bado. Uchebe naye ni kocha mzuri, naye pia tulikuwa naye misimu kadhaa nyuma. Lakini mimi zamani huyu Robertinho kama watu wataka naye chini, wataka naye vizuri, ni kocha mmoja mzuri sana tena sana. Mimi nataka tu kwa shauri viongozi wa Simba na benchi la ufundi na kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa bodi Try Again na mwenyekiti wetu wa Simba Mangungu, hemu tumeshakosea misimu miwili. Tushafeli misimu miwili tayari, tushafeli misimu miwili. Msimu wa kwanza tumefeli, msimu wa pili tumefeli. Kwa hiyo mimi nataka tu kuambie tujitathmini kila sehemu. Tutathmini Simba inafeli wapi. Simba ni timu kubwa. Simba ina hadhi kubwa katika Afrika. Simba ni timu ambayo inajulikana. Simba sio timu ya kukosa mataji lolote lile. Kwa hiyo mimi na imani viongozi wana weledi mkubwa, viongozi wana uelewa mkubwa, ambapo isema ambayo tumefeli wataifanyia kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu yupo, msimu unaokuja wana Simba wasio na pressure. Kama tukitaka wao wanavyotaka wao timu ije vizuri, Simba itakuwa moto zaidi.
Je, msimu ukiisha ukiwa kama shabiki wa Simba Sport Club, je, unatamani Manzoki huenda awepo? Ukiwa kama shabiki wa Simba unaweza ukachangia kitu gani?
Manzoki kashaimbwa sana, kashaimbwa sana tena tena sana. Almost karibia misimu miwili kashaimbwa sana kama atakuja Simba Sports sana yeye Adebayo. Manzoki ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, ana uwezo mkubwa. Na kwa mfano kama tutapata bahati ya kuja naye kweli very serious, tuwe serious, atatusaidia sana sababu ni mtu ambaye striker mzuri, ana uwezo mkubwa na wanamfahamu, anajulikana, watu wengi wanamjua. Kama uongozi wa Simba wenyewe wataona ni holiday kumleta yule jamani safi. Mimi siwezi kupinga kwa hilo kwa sababu ni mtu ambaye unajua Simba inahitaji watu ambao wafungaji wazuri kule mbele. Yuko Baleke sababu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Tena sana, tena sana. Kutokuwepo kwa Phiri uwanjani watu wengi tuliathirika sana, tukajua kuna kitu fulani tunakikosa. Lakini sababu yeye mwenyewe hajapenda na sisi pia hatujapenda, ni imetokea tu kwa sababu ya injury yake aliyopata. Lakini anyway kama atakaa vizuri msimu unaokuja tutakuwa naye tena.
Ukiwa kama shabiki wa Simba, kitu gani unaweza ukawapa ukawaahidi washabiki wenzio kupitia msimu ujao? Je, kitu gani wategemee?
Wategemee timu bora, wategemee timu bora, timu inarudi yenye hadhi yake, wategemee timu ambayo inakuja ya viwango, wategemee timu ambayo inakuja kuleta mataji yake yote, wategemee timu ambayo itafika hatua ya nusu finali aidha finali kwenye klabu bingwa. Wategemee timu ambayo safi. Sababu ina imani viongozi wangu already wakina Mangungu, wakina Try Again na bosi wetu Mo wanaelewa tumefeli wapi, tumekosea wapi, nondo ambazo zitakuja msimu huu. Ahmed Ally kashaongea, watu wako site kila sehemu. Ina maana kuna nondo zinakuja. Nataka tu kuwashauri viongozi wa Simba wasitoe yale yetu ya ndani. Kama kuna mchezaji yupo ambaye tunamhitaji, wabaki naye huko, wameza naye huko, wakisema hadharani watu wanakuja wanawahi. Kwa hiyo wasitoe mambo yote hadharani. Tujipange katika msimu ujao. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba wasiwe na shaka. Simba yenye hadhi ya nyuma inarudi tena. Simba yenye mataji inarudi tena. Simba yenye burudani yake, mpira sambusa unarudi tena. Kwa hiyo wapenzi wa Simba tulieni, msio na pressure, msio na shaka. Simba bora inakuja, Simba inakuja mpaka kwenye hatua ya nusu finali, aidha finali msimu ujao kwenye klabu bingwa.
Endapo ukikabidhiwa Simba wakupe kitengo cha kuwa kocha, je, kitu gani utafanya? Je, labda mchezaji gani utaweza kumfukuza au usajili gani ambao utakaofanya ili Simba iwe bora?
Unajua mimi nikiongea kauli inaenda sana, afu kwanza sio Simba na sio kitu kizuri kwa kumuongelea mchezaji fulani hafai au aje fulani. Hii swali hilo nakutana nalo sana zile swali. Na gumu sana kwangu kujibu. Unajua kocha Robertinho ndo anajua nani atoke na nani aje.
Sasa ndo kwamba mashabiki wamesema bwana, sisi tumeamua kumkabidhi bwana Roger timu yetu awe kocha.
Shehe, hapo utanifunga. Sababu gani? Yaani mimi naheshimu sana yani wachezaji wangu. Alafu sio vizuri kumtaja mchezaji huyu hafai. Unajua hizi media, social media hizi, wao wachezaji wanaziangalia na wanaziona. Kwa hiyo unaposema mtu fulani hafai, yeye binadamu atajisikia unyonge, atajisikia vibaya. Lakini mimi na imani benchi la ufundi na kocha wetu wanajua nani hafai na nani anafaa. Already wa kocha ataona bwana huyu wana kwenye forward mimi fulani hanifai, midfield.